Semina na semina imeenda vizuri. Nilichojifunza kitu kikubwa ni uwekezaji. Hata katika sisi kwenye jamii tuna vikundi vingi, lakini hatujui namna gani tutawekeza pesa zetu. Kama serikali tunaiomba itushike mkono kwenye hili zao. Hili zao lina hela na watu wakiwa katika vikundi wanaweza wakafanya vizuri zaidi. Kuna vikundi kama serikali ilituunga mkono kwenye vikundi vya halmashauri, walitukopesha halmashauri, lakini zile pesa za halmashauri zikienda moja kwa moja kuelekea kwenye zao la vanila, pesa zikaingia na mfumo ukawa moja kwa moja zinaenda ili ziende kwenye zao la vanila, hili liweze kutuwezesha kiuchumi. Maanake tumeona kuwekeza kwenye vanila ni ndani ya miaka 60 unaendelea kula faida. Kwa hiyo sio kitu cha kuweka na kwenda na kuisha kwa muda mchache, ni kitu kinaenda kwa muda mrefu. Watu wengi wako mtaani hawajui nini cha kufanya, hawana ajira, lakini hata pesa zinazokuja kwa serikali tunazozijua tunachukua kwa vikundi hazina riba, lakini zikienda kwenye zao la vanila tukawekeza pale, tutapata faida nyingi, kwa sababu tutairudisha kama ilivyo, na watu wengine, wamama wengine, vijana wengine wataweza kuzikopa pia, nao wakiingia kwenye zao hilo hilo watapata faida zaidi. Yaani tutapata kwa wingi, maanake tutaanza kundi la kwanza, tutachukua pesa serikali watatupa, na hizo pesa zipo, lakini hazijui zinaelekea wapi. Watu wengi wanapewa, lakini hazijui zile pesa zinaenda kufanya nini. Kwa hiyo zile pesa zikielekezwa moja kwa moja kwenye zao la vanila, tutafanya vizuri zaidi na watu wengi watajiokoa kiuchumi.
Shauri upande wa serikali watazame sana hiki kitu katika hili zao la vanila. Tunajua kuna mazao mengine, lakini hili zao sawa ni luxury, ni zao luxury, lakini lina manufaa makubwa sana na uwekezaji wake hauna ghali sana, hauhitaji sehemu kubwa sana. Kwa hiyo mtu anaweza akajikomiti akaingia katika uwekezaji katika hili somo, I mean hili zao na likamnufaisha. Nilikuwa nataka kusema kwa mfano wanachuo, tunamaliza vyuo tunarudi mtaani, tunahitaji kujipambanua tofauti na ajira. Sasa ikiwa imetolewa elimu nzuri kwa wanachuo, wana uwezo mkubwa wa kuwekeza katika hili zao na ikawasaidia sana na tukanufaika sehemu kubwa sisi kama wanachuo. Tusikalili yale mazingira kwamba biashara ni aina moja tu, tunauza mitumba au tuna copy na kupaste. Ukisikia ameanza kuuza decoration na wewe unaanza kuuza decoration, au unataka kufungua uwe mkimbiza mwenge. Yaani tutoke kwenye hiyo picha kama wanachuo, tujue kabisa kuna vilimo, sio lazima vilimo vya chakula, hata vilimo vya mazao kama haya ambayo ni luxury na yana manufaa makubwa sana kama kweli mtu ukijikita na ukatia nguvu yako.
Kwanza nishukuru kwa ajili ya semina hii. Ujio wa semina hii ni mafanikio kwa vijana hata kwa wazee pia. Isitoshe ni fursa ambayo inatufanya Watanzania kuinua kipato na hata vile vile kipato cha serikali. Maana ukiwekeza kwenye zao hili unafanikiwa mtu binafsi na vile vile serikali itapata mafanikio kupitia kodi. Kwa jinsi hii basi, zao hili linamfanya Mtanzania kupata mafanikio makubwa sana. Kwanza kwenye matumizi ya utengenezaji wa vitu kama vile niseme perfume na mambo mengine na upishi wa aina mbalimbali, inaongeza kipato na mafanikio kwa mtumiaji na hata muuzaji pia na mlimaji.
Mwitikio ambao tumeupata kutoka kutegemea kupata watu 100 mpaka tukapata watu takribani 700 ni mwitikio ambao ninasema kwamba ni mwitikio chanya. Jaribu kufikiria hao watu walikuwa na shughuli mbalimbali za kibiashara na shughuli zingine, lakini wamekuja hapa kuhudhuria katika semina ya kilimo cha vanila kwa ajili ya kuweza kujua kwa nini walime vanila, na wengi wao wameonyesha nia kubwa sana ya kulima vanila. Mpaka sasa hivi takribani watu 170 wameweza kujirejista kwenye daftari yetu ili kusudi waweze kulima vanila na kampuni ya Vanilla International Limited.
Tumeongea nao, tumewaelimisha, wameweza kujua umuhimu wa kulima vanila. Kwa hiyo ningeasa serikali kwamba iweze kuwawezesha au iweze kuangalia kwa jicho la tatu watu ambao wanatamani kulima mazao ya biashara kama zao la pesa nyingi la vanila, waweze kutiwa moyo, wasivunjwe moyo. Lakini pia ningewaasa wanamwanza wengine, pia ningewaasa Watanzania wengine waweze kuhamasika kulima zao la vanila ili waweze kufaidika kwa muda wa miaka 60.